Mtangazaji kutokea pale katika media ya Diamondplatnumz ambaye tunamfahamu kwa jina la Diva. Sasa Diva bwana ameweza kuzua maswali mengi kwa wadau wa muziki hapa Tanzania. Hii ni baada tu ya kuonekana kwa clip akiwa yeye Diva pamoja na mtangazaji kutoka pale Bongo FM nguli wa kuchambua masuala ya muziki wa Bongo Flava na wasanii kwa ujumla. Sasa mada zilikuwa zikiendelea pale ni kuhusiana na show ambayo Diamond aliweza kupiga pale Ufaransa ambapo alienda kumsupport Fally Ipupa. Sasa maongezi yao yalikuwa yakienda viral sana na Diva akaonekana kusema kwamba tudiscuss kuhusiana na msanii mkubwa hapa Diamond. Yes, wakawa wanapiga story mengi sana. Mwisho siku Diva akamwambia kwamba yule mtangazaji wa Bongo FM kwamba analipwa ili kumsifia Diamond. Sasa naye akaonekana kubisha sana na kusema kwamba hapana, kwani mbona nikimwongelea Harmonize kwa Harmonize ananilipa? Diva akamjibu kwamba mimi simjui Harmonize. Sasa unajua sasa mambo kama sasa clip ile kwa kipande kile kimeonekana watu wengi kuuliza maswali, hivi ni kweli Diva amjui kweli Harmonize ni nani hapa Tanzania na anafanya shughuli gani? Sasa nikajaribu kutembelea kwenye upande wa comment, watu wengi wameonekana kumwataki Diva. Na Diva bwana, wakati anaanza bwana kuongea na mwanahabari mwenzake akasema kwamba yeye ajali kuongelewa kabisa, yani ajali kutukanwa. So kwenye comment pale kulikuwa kuna maneno mengi sana. So Diva alishajua mapema kwamba kutakuwa na maneno mengi sana katika upande wa burudani kuhusiana na yeye putu pale kusema kwamba amjui kabisa Harmonize, yani yeye amwelewi kabisa. Anachojua kwa sasa hivi msanii ambaye anamjua namba moja hapa Tanzania na East Africa na bara zima la Afrika kwa ujumla basi ni bosi wake Diamondplatnumz. Sasa watu wameonekana kwamba kumshambulia sana Diva kwa kudai kwamba ni kweli Diva amjui kabisa msanii Harmonize licha ya yote ambayo Harmonize anazidi kuyafanya hapa katika kari yake ya muziki Tanzania, East Africa na bara zima kwa ujumla. So ni miongoni mwa clip ambayo imezua mijadala mengi sana kwamba Diva amjui kabisa Harmonize. So ni miongoni mwa story ambayo ame make headline katika mitandao ya kijamii. Cha kufanya sasa subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata taarifa zote za kiburudani.